Wana meza yao pale, ni shule yetu, taasisi yetu ambayo ipo Changamwe, wana meza yao pale, tafadhali tuwatembelee. Kuna enrollment inaendelea, watoto wetu pia wasome. Kwa hivyo kuna meza.
Navika musindu kolothiye.
Endeni Kitui, endeni Makueni, endeni Machakos, Kalama. Maridadi kabisa. The Akamba community ndio hao demonstrating their prowess na kukumbuka ya kwamba mwacha mila ni mtumwa. Mambo mazuri kabisa. Naona MCA Kipevu yuko, MCA Kipevu, MCA Kipevu yuko, Honorable Leila Nyache ameungana pamoja na wao hapo sasa. Achifu huyo anashangaa mambo gani haya? DCC. DCC wangu huyo bado ako chonjo kabisa. Manager la DCC wetu. DCC Changamwe huyo. Mr. Laban chapa kazi kabisa. Mambo mazuri hapo sawa. Huyu hapa. Sema neno mie. Safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa. Safi kabisa. Mambo mazuri. Mambo makubwa. Mambo makubwa, mambo mazito, mambo mapana. Semi neno mie. Leo tupo tumo tuko. Ni siku murwa kabisa. Siku mambo kubwa. Kabila mbalimbali, tabaka mbalimbali, jamii mbalimbali. Tunaungana sote pamoja kumsherehekea na kumtunuku chifu wetu Chief Ben Valasa ambaye anastaafu kutoka katika kazi yake ya chief ambaye amekuwa nayo kwa miaka nyingi sasa. Safi kabisa. Hapo sasa.
Hatukomi kupari. Leo nina pesa, niko ready kubonga. Gari full tank, overload sitagonga. Weekend inakaribia, lazima nitachonga. Party till addiction, shida nazijenga. Wakati niko mood, sisikiagi kipenga. Leo nakupa tenge, sorry nakupa tenga. Kula lishe bora, we na hopes za kujenga. Najiita dema na
Maridadi kabisa. Ndio raha yake leo hii kabisa. Mambo mazito hapo ndani ya Kakamega town, Lurambi, Kakamega, Ingo, Malava Forest, Ikolomani, Khwisero, ndio hao wote wako hapa. Vihiga, Bunyore, Luanda, kwa watu wa Bangi wote wako hapa. Sawa kabisa. Mumias, Butere, Navakholo, Busia, Funyula, Budalangi wote wako hapa. Wabungoma, Kanduyi pia wako hapa. Webuye, Lugari, Lukuyani wote wako hapa. Naitiri, Mautuma wote wako hapa. Turbo wote wako hapa. Semi neno mie. Baluyani, hapo sasa. Semi neno kweli kabisa, ni raha iliyoje.
Mwalimu, kwa sababu alikuwa ametumwa sana na ndugu yetu Ikwapi Nato wa Geto. Nato amemsukuma sana PS na akaniambia ndugu yangu amenisukuma, kwa hivyo naomba niwakilishe kwa sababu nimeshikika. Nikamwambia bila shaka nitaweza kufika.
Na pili pia ambayo angeweza kufika, lakini nadhani wakati wote ataweza kuonana na Nato, ni Captain Ruto, ambao pia ndugu yangu Nato alimsukuma kwa karibu, na pia akasema nadhani yuko mbali na ataweza kufika. Na hata pia angepokea salamu pia kutoka kwa Hassan Omar Sarai ambayo yuko nje ya safari, lakini pia vile vile nadhani bado ataweza kufikia chifu. Chifu, mimi nimefurahi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuweza kuhudhuria sherehe kama hii ya chifu anaagwa, na kweli nimeona kweli uliishi na watu vyema, nimeona kweli watu wanakupenda, na hiyo ndio jinsi inafaa watu waweze kuishi. Na kwa sababu vile nimekuona bwana chifu, ionyesha kwamba wewe ni kiongozi muhimu katika hii jamii yetu, na pia kwa familia yako. Ndio maana imesimama vile imesimama, ni kwa sababu ile mila ambayo umewapatia. Na angekuwa ni mbaya kweli chifu, mimi naamini hata huyu mama saizi angekupata vile ulivyo, ungekuwa saizi uko kwa nyumba ndogo, lakini kwa sababu ya nidhamu zako na ile haki umeweka kwa watu, ndio maana umefika mahali umefika. Mungu atakujalia maisha marefu, na asante kwa kutumikia watu wa Chaani. Na saa hizi naona ofisi ya gavana iko hapa. Mimi ningependa kusema pia wakuangalie mahali wakuweke ili uzidi kutumikia watu, sio Changamwe peke yake, bali iweze kuwa ni watu wa Mombasa kwa jumla, kwa sababu hao wote wamekuja hapa ni kwa sababu ile maupendo ulikuwa uko nayo. Na mimi ndio maana nimetangulia kusema sijaiona sherehe ya chifu kama hii toka nizaliwe, toka niishi hapo Mombasa, sijaiona. Hii ni mara yangu ya kwanza kuona kwamba chifu anaagwa vile anaagwa. Kwa hivyo chifu, yale mazuri umewafanyia watu wa Chaani hakika hawatakusahau, na yale mazuri umewafanyia hakika utaishi miaka mingi, na pia watoto wako, familia yako waweze kuiga mfano mzuri kutoka kwako, na waweze kuishi na watu vizuri. Waweza kuwa ni tajiri, lakini kama uishi na watu vizuri, basi hautakuwa mtu ambayo anatambulika kwa society. Nikimaliza nikisema kwamba mimi kusema kweli, mimi pia nilikuwa nasimama kule, naomba baraka zako chief na mapasta kwa hapa. Mimi nilikuwa nasimama kule Ganjoni, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zidi kuweka pia mapasta kwa maombi, na kwa sababu sasa wewe ndio mzee umebaki, utakuwa si wachani peke yako. Sasa nilikuwa tunakuita kule pia wale wazee uweze kukaa nao uambie yale mazuri pia umeniona nayo, na yale mabaya pia umeniona nayo pia utarekebisha, si ndio? Na pia nimefurahi kuona kwamba MCA wenu hapa ameweza kufika Osana. Na mimi namwambia Osana, najua ni daktari mzuri sana, na mimi najua sana mwalimu sana hapa Chaani. Na mimi naomba hii county 2027 Osana, hii MCA sasa ni ndogo kwako. Nataka uwe waziri sasa wa health ili uangalie Coast General vizuri. Na hii ya Chaani sasa mwachie ndugu yangu Nato Wageto aweze kuendelea mali ambayo aliyoachia. Kwa sababu lazima watu wanapanda na lazima watu waangalie vile wanaweza saidiana. Na kama hata itakuwa gavana atabadilika sana, gavana kama atakuwa Sarai, basi pia popote vile utakuwa uko ndani, na wale wengine wa kaunti pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu cheo itaweza kupanda. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Na ile nimetumwa na PS, ile nimetumwa na PS kwa chief, nitakutumia kwa simu kwa sababu amesema hiyo uende uangalie mahali pia, kama ni mbuzi, kama ni hali kadhalika uweze kusherehekea. Asanteni watu wa Chaani, wabariki sana, asanteni.